A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba wale ambao wanakuwa ni wenye kuchukua mali za watu ama kuwadhulumu, ama ikiwa hata kama ni punje ya mchele ama kitu chochote kidogo, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba watu hawa au mtu mwenye kufanya kitu kama hicho, basi humpelekea kuingia katika moto wa Jahannam, wali'adhu billah, ama vile vile kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atajiepusha na kitu hicho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, man iqtata'a haqqa mri'in muslimin biyaminihi awjaba Allahu lahu an-nar wa harrama alayhi al-janna. Faqalu ya Rasulullah wa in kana shay'an yasiran, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa in kana qadiban min arak. Katika hadithi hii tukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anabainisha kwamba hata mtu yoyote yule ambaye atachukua kitu kidogo tu akamdhulumu Muislamu mwenzake ama mtu mwenzake, basi Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo humnyima pepo na kumwingiza katika moto. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema, wa rabbuka la yadhlimu ahadan, Allah subhanahu wa ta'ala hamdhulumu mtu yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, ikiwa kama kuna kitu cha mtu chochote ulichukua ambacho si haki yako, hata kama kikiwa ni kidogo, basi kirejeshe ili uweze kupata msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepukana na adhabu yake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.